Referee anaongea na mabondia wote wawili na kisha anawaita katikati kuzungumza nao.
Kwa nitatumia maneno matatu. Ni stop, maana yake usipigane. Box, pigana. Black, rudi nyuma kidogo. Usipigane under battles, okay? Shake hands, box.
Yes, na nimepata nafasi ya kumwangalia kwenye baadhi ya fights ambazo amecheza. Ni bondia ambaye ana maarifa makubwa sana, lakini kubwa ni counter puncher mzuri sana, ni mwepesi sana kwenye kucounter matendo ya mpinzani wake. So ni fight ambayo ninaamini baada ya hapa ninaamini moja kati ya fight ambazo zitazungumzwa basi ni hii fight.
Naam, Emmanuel Mwakyembe unaweza ukamwona ni bondia kama unavyofahamu Nasibu, mabondia wengi sana kutoka Mbeya wakati huo walikuwa wanatokea Kiwira kule, walikuwa wanakuja hapa, na nakumbuka Kalama Nyilawila, Benson Mwakyembe, au ni wachache nikiwaweza kuwataja kwa hivi sasa, lakini anaenda kukutana na bondia ambaye ana uzoefu katika ngumi za ridhaa, lakini pia ameweza kucheza professional na yuko kule katika falme za Kiarabu ambapo ndio maskani yake kwa hivi sasa.
Yeah. Na ninavyojua huyu Mwangi ana ugeni na Watanzania.
Stop! Stop.
Ashampiga Cosmas Cheka.
It's open glove. Don't judge.
Na pambano lake nakumbuka alicheza na Mtanzania, alipigwa na Idi Mkwela
It's okay, boxing. Okay, box.
Ndio, ndio, ndio
kwao Kenya hivi. Nakumbuka hili lilikuwa pambano la Hassan Mwakinyo, alicheza kule Kenya kule.
kabisa.
Alicheza na Idi Mkwela, aliweza kupoteza kwa knockout.
Kumbukumbu yako ni nzuri kabisa, safi kabisa. Na tatizo lake kubwa sana liko katika tumbo.
Yeah.
Mwangi tatizo lake kubwa liko kwenye, kama Mwakyembe atakuwa anaweza kutembea na body punch, basi anaweza akaokota ushindi mapema. Mwakyembe inaonekana ana makotakota.
Yes, ana makotakota ingawa kwa namna ambavyo pia ninamfahamu Mwangi ni mzuri sana kwenye kuziona punches ambazo zinakuja. Makotakota ambayo anayarusha Emmanuel Mwakyembe, sidhani kama yanaweza kuwa na impact kubwa sana kutokana na namna ambavyo opponent wake amekuwa mwepesi kwenye kupisha na kuziona punches ambazo zinakuja.
Naam, Emmanuel Mwakyembe kutoka Tanzania, bukta yake ina urembo urembo.
Hey!
Ukumbi unalipuka hapa, zimepigwa hapa za mfululizo, kila mmoja katika makini, lakini unamwangalia Mwangi, Mwakyembe anajibu
Hey!
Ninachokiona hapa ni kila bondia anajaribu ku counter punches za mpinzani wake. Kwa hiyo ni vita ya counter punching ndio ambayo ninaiona hapa kwenye hii round so far.
counter punching hizo, na Nasibu nadhani ngumi hizi pamoja na kwamba watu wanajaribu kupiga kwenye counter, nani yuko na spidi sana
Hapa kwa muda huu namuona Mwakyembe ana spidi sana katika kwenye kucount.
na nini ambacho Mwangi anakitafuta, nini ambacho anatembea nacho?
Mwangi ni bondia mkongwe, ni bondia wa muda mrefu. Unajua mtu bondia muda mrefu ana skills, ana vitu vingi. Kwa hiyo sasa unatakiwa ucheze naye kwa umakini zaidi yani. Japo una nguvu na unatakiwa uwe na umakini zaidi. Ana uwezo wa kubadilisha matokeo saa yoyote muda wowote.
Mwakyembe ana count katika sekunde ya mwisho.
Wote mabondia wawili ni counter punchers wazuri na kila mmoja amekuwa akijaribu ku counter punch za opponent wake. So imekuwa ni vita ya counter punching kwenye hii round kati ya Nicolaus Mwangi dhidi ya Emmanuel Mwakyembe.
Ametrain kweli kweli kwa ajili ya pambano hili, lakini ana pumzi kama Wanyakyusa walivyo mwanzo mwisho. Tuendelee kuangalia. Hii ni Mo Boxing kupitia Azam TV. Muda wa kizungu, mambo yanaenda kizungu kweli kweli, kama tuko kule ng'ambo. Aiden, unasemaje bwana?
Bila shaka on time, kila kitu ndani ya wakati, na hii ni moja kati ya mambo ambayo pia lazima tuyafanye kwa sababu ili kumpa nafasi kila Mtanzania apate nafasi ya kuangalia, hata watoto wadogo wanapata nafasi ya kushuhudia kila bout ambayo inafanyika hapa.
Naam, ni la kujifunza. Promoters nao wanacho cha kujifunza pia katika yale mazuri ambayo tunayaona Mo Boxing imeyafanya katika pambano lake la kwanza kabisa kwa kudhamini. Anapiga Mwangi. Emmanuel Mwakyembe naona kama amerudisha kichwa chini, lakini ile kota lake analolipeleka kama Mwangi hatakuwa na umakini na hizi nguvu ambazo anaonekana nazo Mwakyembe, tunaweza tusifike katika zile raundi tunazohitajika kufika.
Kabisa uko sahihi. Uko sahihi. Sababu unamuona Mwakyembe kuna panchi ambazo zinamkosa kosa ule Mwangi, kama kweli zinatua itakuwa balaa.
Bado tu kuangalia, lakini Mwangi anaonekana kwamba ngumi yake sio nzito namna hiyo kwa Mwakyembe, lakini kwa upande mwingine pia uzoefu wake anaamini kuto kujikinga Na jab yake haitembei muda mrefu, inatembea kidogo sana. Haya, Mwangi versus Mwakyembe. Mwakyembe ameinama chini, Mwangi anaitwa Assassin.
Stop.
Haya, umeambiwa nini?
The belt. Look is under belt this year. Okay, box.
Naona mwamuzi anawakataza kupiga ngumi chini ya mkanda ambao ni kosa kisheria.
Ndio umeelewa hivyo. Chini ya mkanda. Kabisa. Leo tunajifunza hapo kwa hapo. Mwangi anachanganya ngumi pale. Mwakyembe mikono imekaa juu, bado hajasukuma ngumi. Jab zimelala zote, hazipo. Anasukuma Mwakyembe.
Nafikiri
Mwangi anamwambia lete, bado. Wanatafutana, wanatafutana. Sukuma ngumi, lakini bado mkono Mwakyembe umekaa katika sehemu nzuri kabisa. Mwangi anaangalia wapi pa kupeleka ngumi, Mwakyembe anaangalia wapi pa kumaliza pambano. Rusha ngumi ya kushoto. Bado wanatembea. Mwangi anaonekana kuwa mjanja sasa, ashamwona Mwakyembe analeta ngumi wapi. Anasubiria wapi mkono unatoka ili yeye aweze kusukuma ngumi yake. Bado wanayumba wote wawili. Piga oh, bonge counter punch ile.
Hey. Ya.
yes, na ilikuwa ni counter ambayo
Oh!
Hey, hey.
Mwakyembe amefungua boti Mwakyembe, lakini Mwangi anacheka, anamwambia hamna kilichoingia zaidi ya ile ngumi yako ya kwanza.
Hey.
Oh! Mwangi hiyo imemkubali sasa, imechangamsha damu. Katika raundi nyingine Mwakyembe sekunde 10 za mwisho,
Hey. Ndio jabu yake ambayo iko chini sana, iko chini sana inashuka. Na huyu Mwakyembe ana right hook, alafu anaipishana nazo juu, anaipandishia juu. Kwa hiyo hapa ikiwa inaendelea hivi muda wote, zikitua mara mbili mara tatu, tutasema mengine sasa hivi.
naam, nadhani pia moja kati ya mambo ambayo nimegundua kutokea kwenye right hook yake ama right hand yake ambayo amekuwa akipeleka kwenye gadi ya kwenda upande wa kushoto upande wa Nicolaus Mwangi.
Raundi ya tatu hiyo. Utazani tumeshacheza raundi 5 jinsi ilivyochangamka. Mabondia kila mmoja, Mwakyembe kutoka Tanzania. Oh! Anarudisha ngumi, piga ngumi nyingine. Oh, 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 oh!
Yes, kuna kitu ambacho tayari Mwakyembe amegundua, upande wa kushoto wa Mwangi umekuwa uko wazi sana.
Moto umewaka.
Ukiangalia right hook ama big right hands ambazo Mwakyembe anazipeleka zimekuwa zikipita kirahisi sana. Ndio maana ukiangalia amekuwa akiwekeza sana kutumia right yake, either right hook ama right hand yake ama overhand punches za upande wa kulia kupandisha juu ya mkono wa kushoto wa upande wa Mwangi.
Nasib Ramadhani ulikiongea kitu na Adrian amekirudia kwamba mkono wa kushoto wa Mwangi mara nyingi ndio sehemu ambayo ni dhaifu upande wake.
Uko chini sana. Unaona Mwakyembe mkono yake iko juu.
Ndio
Alafu ni mtu yani yule anaye count punch kwa juu ndo anakuwa hatari sana. Kwa sababu anakutegea upige yeye apandishe juu.
Yes, naam.
Kwa hiyo sasa alafu inakuwa na nguvu sana ikitua eneo la tukio.
Yaani ukianza kuhesabu idadi ya power punches ambazo Mwakyembe amefanikiwa kuzifikisha kwenye target, nyingi kasipitishia upande wa kushoto wa Nicolaus Mwangi.
shughuli ni ya moto kweli kweli. Imepita hewani, imekubali hiyo moja.
Oi.
Mwakyembe akiinua kichwa, akiweza kuinua kichwa chake na kumwona Mwangi alivyo, left hook ile imekubali, lakini haijawa so powerful na Mwakyembe inaonekana kidevu, shingo iko vizuri. Ameinua sasa hivi sura yake, anamuona Mwangi yuko wapi, anamsearch taratibu taratibu, anapeleka na bado hajachanganya kwenye body punch. Nadhani bado kona haijagundua au Mwakyembe anapeleka ngumi nyingine.
Oi.
Mwakyembe, Mwangi anamwambia piga tena, anamwambia hapana, bado hujapiga kitu. Anatumia uzoefu. Oh! Amekutana nayo Mwangi wakati analeta majivuno, kakutana na moja nyepesi imemrudisha nyuma.
Yaani imekuwa patashika humu.
Hii shughuli kweli sio poa. Shughuli inakwenda, Mwangi anatumia uzoefu.
Mwangi anajaribu kumtoa mchezoni aone kama zile anavyofanyiwa avifiki. Lakini anajaribu yani kumtoa mchezoni Mwakyembe, lakini Mwakyembe anajua kabisa ninachokifanya ndo kiko sahihi.
Anapepesuka, zinakubali hapa. Mwakyembe kila ngumi anayopeleka imejibu. Ngumi inapeleka anajibu. Mwangi anamwambia hamna ngumi, piga tena. Mwakyembe anaenda kwenye Body punch. Mwangi anarudi katika sekunde zile 9 zilizobakia ambazo amekuwa bora katika muda wote, na amekuwa mjanja Mwakyembe kugundua kwamba Mwangi anajaribu kusubiri nini. Round ya tatu hiyo imekawika na Mwangi inamuona kama vile pumzi yake inazidi kushuka chini.
Ya hizo idadi ya punches nyingi ambazo amekutana nazo ni kama zimeweza kumpa uoga, lakini pia ni kama zimeweza kumchosha, kitu ambacho kimetoa nafasi kwa Mwakyembe kuichukua fight, kuicontrol na kuiendesha fight kwa sehemu kubwa ya round iliyopita. So imekuwa ni fight ambayo taratibu unaona Mwakyembe amefanikiwa kuichukua, na moja kati ya mambo ambayo nimeona amefanikiwa sana Mwakyembe, amefanikiwa, amekuwa bora sana kwenye kucounter.
Kwa pumzi, kwa sababu anashindwa kuvumilia zile nguvu za Mwakyembe.
Nasib Ramadhan akiwa anatupa tathmini yake katika raundi iliyopita. Nicolaus Mwangi, bondia mzoefu kutoka Kenya, na amerudi kwa namna nyingine. Mwakyembe bado yuko katika hali yake ile ya kawaida, wakiwa wanapigana kila mmoja akijaribu kuonyesha kwamba mimi nina ubora. Mwangi akimwambia mimi ulingo huu nimekaa kwa muda mrefu, huku Mwakyembe akimwambia na mimi ndo ninapopataka. Dar es Salaam amekuwa akionekana zaidi, lakini Mbeya tupo. Mwakyembe anazunguka akiwa amepata platform kubwa. Mo Box Mwakyembe anapeleka ngumi nyingine pale. Nicholas anachungulia. Jebu ilikuwa imekubali na inawezekana kwamba Mwakyembe akiwa anatembea na jebu ile kota kota lake linaweza ikakubali kwa zaidi.
Kwa kabisa.
Yes, kwa sababu jab ambayo anaitumia ni kama inamuondolea utulivu opponent wake na kumfanya ashindwe kukosa fursa ya kuweza kupangilia tendo la kulipiza. Kwa hiyo kama akiendelea kuitanguliza jab kama hivyo, basi hiyo kota kota lake la kulia linaweza kuwa na madhara makubwa sana kwa upande wa Nicolaus Mwangi.
Lakini Nicolaus Mwangi anaonekana ana ubora, anajua nini anachokifanya. Mikuki mingi ambayo amepigwa, ingekuwa ni bondia mwingine tofauti hapa, nadhani angekuwa Mwakyembe ameshamaliza hizo.
Na ndio maana ya experience, na ndio maana tunasema experience matters kwenye fight kama hii. Mwangi ni bondia ambaye ana experience kubwa sana, na so far unaona experience yake imemfikisha mpaka hapa alikofika, ingawa sitaki kuamini kwamba hizo punches ambazo anakutana nazo azimletee madhara, lakini amekuwa mjanja sana kucheza na akili ya Mwakyembe. Anacheza, amekuwa na mind games nyingi sana ambazo ni kama kutaka kumnyong'onyeza Mwakyembe, ambaye bahati nzuri kwa Mwakyembe hajachukuliwa hizo mind games hazijamchukua, bado ameendelea kustick kwenye plani yake ya mchezo.
Nasibu,
Ya.
nini anachokifanya Mwangi hapa?
Yaani Mwakyembe uko sawa tu pale, yaani angezidisha na 1-2 za moto zingemtupa kwenye kamba huko. Yaani zizidi,
Kwa wenzetu wasiojua ngumi, ukiambia 1-2 maeneo gani hayo Nasibu?
yaani mule mule kwenye gadi yake unaweka 1-2 zako safi tu, alafu unaanza tena chini.
Ndio.
Zinakaa.
Shughuli kweli kweli. Mwakyembe anasema nimekuja kufanya kazi, sijaja bure. Nicholas naye anasema kijana, nakuona kweli una ngumi nzito, inabidi umakini kwangu uongezeke. Toka tumeanza ngumi Mwakyembe hajapoa, anashambulia, anasukuma ngumi, anahesabu. Nicholas anahesabu moja, Mwakyembe anahesabu tatu. Nicholas anakwenda bado hamna ngumi, hiyo imepita, bado amekwenda, anapeleka ngumi pale, more defensive, bado yuko nayo, ni zile zile sekunde ambazo Mwakyembe amekuwa bora zaidi. Anapeleka Nicholas anatumia uzoefu wake.
Sasa namuona anaonyesha kabisa nyekundu hivi.
Yes,
Kwa hiyo saa yoyote anaweza kapotea.
imekuwa ni round ambayo nimeona Mwakyembe amefanikiwa kukusanya speed kwenye mikono yake na power, ameviunganisha kwa pamoja, na unaona vimempa wakati mgumu sana opponent wake Nicolaus Mwangi ambaye amelazimika kuwa kwenye defensive mode kwa
Raundi ya tano katika pambano ya raundi 10. Je, tutafika huko au tutaishia katikati? Nyeupe kama tishu, anasemaga Erasto Nyoni hiyo. Haya, shughuli inakwenda taratibu. Raundi ya tano hiyo anakwenda yeye sasa hivi. Nicholas anajaribu kusogea yeye sasa kushambulia, lakini Mwakyembe amerudi kumwambia mzee, niache, uwezi wewe ukaja kwangu, acha mimi nikuinde. Anasukuma ngumi, anapiga pale, wanaita malapulapu haya mnaitaga wenyewe jabu hizi. Ni kama nyama unaweka vizuri kabla hujaikata hii.
Kabla unaitengeneza.
Na Mo Boxing ikija kwa utofauti kabisa katika maandalizi ndani na nje ya ulingo, canvas nzuri kabisa, Ukumbi ukiwa umependeza, setting ikiwa ya hali ya juu, mabondia piga Mwakyembe ngumi nzuri, anamweka kwenye kona, anapiga kwenye kona, bado anapiga body punch kuliko Mwakyembe anapeleka ngumi, anakosa Mwangi, anakataa pale. Mwakyembe anamwambia hapana, usinishike.
Yaani Mwakyembe atakiwa aanze tena hivyo hivyo.
Mwangi bila kumsikiliza Mwakyembe bado anasogea.
Aje.
Nicolaus Mwangi naye anafanya timing. Kama unakumbuka kuna ngumi ilipigana hapa nchini kati ya Bongani na Tony Rashid, na Tony Rashid alikuwa anaongoza muda mrefu sana, na mkongwe Bongani akaja akatumia nafasi moja tu ambayo ilibadilisha kabisa matokeo.
Ndio.
Bado anashambulia, upepo unazidi kukatika kwa Mwangi.
Yes, na hilo Nyembela linadhihirika na namna ambavyo mikono ya Nicolaus Mwangi imeanza kuwa chini. Uone mikono haifunguki tena, imekuwa iko down, na pengine hii ni ishara kwamba tayari kuna uchovu umeanza kumwingia na kumfanya sasa ile activity kwenye mikono yake imeshuka, imepungua na kumpa nafasi Emmanuel Mwakyembe kuingia kirahisi na kufanikiwa kumpeleka muda mwingi Nicolaus Mwangi kwenye kamba ama kwenye kamba za ulingo. Ukiangalia kwenye hii round, muda mwingi Nicolaus amekuwa akichezea kwenye kamba, kwa hiyo tayari inaonekana kwamba tayari ameanza kukubali na kuhama kutoka katikati mwa ulingo na kuanza kuchezea kwenye kamba zaidi.
Haya, shughuli ni ya moto. Piga jab Nicolaus Mwangi, Mwakyembe anapiga pale ngumi, imekubali jab. Hii ndio silaha kubwa ya Mwangi.
Na hata ukiangalia power pia hakuna power kwenye punches za Mwangi, unaona imepungua. Kwa hiyo ni ishara kwamba kuna kauchovu fulani kameanza kumwingia kutokana na kuaccumulate punches nyingi ambazo Mwakyembe amekuwa akizipeleka kwake.
Hamna.
Akili ya Mwangi inataka, lakini mwili unaelekea kugoma kabisa katika kile anachotaka kukifanya.
Naam. Na ukiangalia muda mwingi ipo kwenye kamba, ipo kwenye kamba sasa hivi. Kwa hiyo tayari ni ishara kwamba kuna kitu fulani kimepungua kwenye.
Hizi ni sekunde za Mwakyembe hizi.
Naam.
Hizi ni sekunde zake Mwakyembe kuweza kuhesabu pointi 2 3. Na
Mwakyembe ya kucheza katika mechi kubwa kama hii hataki kufanya makosa. Yaani anataka kufanya kile kitu ambacho alijua kabisa mimi nikipanda pale nataka nifanye kitu ambacho Tanzania wote watakipenda. Na kweli hadi mpaka sasa hivi yuko vizuri. Yaani mpaka sasa hivi anaongoza. Ili ashinde knockout, azidi kumpush, azidi kuingia ndani kumlazimisha.
Pia ni mzuri kwenye kucounter. Kwa hiyo lazima awe makini ku avoid hizo counter punches ambazo pengine Nicolaus Mwangi anaweza akazipeleka kwake.
sawa kabisa. Aiden alichokisema ni sahihi kabisa. Unaweza ukadhani kwamba umemaliza wakati hujamaliza. Wanasema it's not over until it's over.
Until it's over, yes.
Naam. Mwakyembe kutoka Tanzania, gloves zake za rangi ya blue. Mwangi kutoka nchini Kenya, gloves zake zenye rangi nyeupe. Wanaonyeshana kazi na mpaka tunapoenda hapa bado Mwakyembe anaonekana. Oh! Piga ngumi nzuri Mwakyembe. Nicolaus Mwangi anapeleka, zinaishia kwenye gloves. Mwakyembe yuko defensive vizuri, mikono yake anakumbuka kwamba inatakiwa ikae wapi. Mwangi ana search. Mwakyembe sasa na yeye anarudi nyuma kumwambia njoo tukutane katika eneo hili hapa. Mwangi anajaribu kumpeleka Mwakyembe kwenye kona. Mwakyembe naye anatafuta sehemu ambayo kuwe kuna umbali na kamba ili akiweza kushambulia Mwangi asiwe karibu zaidi na kamba. Bado anasukuma jab zake hizo. Ingia ndani, amechomoka. Footwork yake sio mbaya sana Mwangi, kwa sababu anamzunguka Mwakyembe hapa na hapa na kumpa safari ndefu tena ya kurudi kupanga mashambulizi yake. Bado kila bondia akiwa anamwangalia mwenzake, piga ngumi oh! Aha. Piga nikupige, piga nikupige. Ukitaka kujua mchezo wa ngumi ni mgumu. Oh! Peleka ngumi nyingine pale. Lakini amini usiamini, pamoja na kuonekana kuchoka, Nicolaus Mwangi ni sugu,
Sugu.
Naam.
kwa sababu kuna punch nyingi zimeland, haonekani kutetereka.
Na bado anaingia yeye tu ndani.
Na
Yaani na maana kama zimshiki vile.
unadhani kwa nini Mwakyembe amemruhusu sasa hivi kuingia ndani muda mrefu? Nini ambacho Mwangi anakifanya kinachomtoa Mwakyembe katika kushambulia na kufuatwa yeye?
Kwa sababu Mwangi ameamua kusimama. Umeona hivi? Ameweka gadi amesimama. Kwa hiyo sasa lazima huyu Mwakyembe atoke nje ili aweze kumpata vizuri, maana akilazimisha lazima ashikane.
Peleka ngumi pale. Shughuli ni ya moto kweli kweli, mtazamaji wa Azam TV.
Moja kwa moja kutoka Mlimani City, tukiwa tunaangalia Mo Boxing, lakini vile vile tukiwa tunasherekea kurudishwa kwa mchezo wa ngumi visiwani Zanzibar. Aidani anakuambia Zanzibar karibuni tunakuja.
Naam, watusubiri, watupokee. Tukiangalia kwenye hii round Jembela, nimeona Nicolaus Mwangi anajaribu kucontrol eneo la katikati mwa ulingo na kumlazimisha opponent wake Mwakyembe ndio awe anakwenda aidha kwenye kona ama kwenye kamba za ulingo.
Mwisho wa round ya sita.
Raundi ya sita imekwisha.
Za blue
Naam, imekuwa ni round ambayo Nicolaus Mwangi amejaribu kuweka mguu wake wa kulia ameusimamisha, then tunapigana, na moja kati ya mambo ambayo nimeona amefanikiwa kuyabadilisha ni kwenye namna ambavyo alikuwa akicontrol ile eneo la katikati mwa ulingo na kumlazimisha opponent wake ndiye awe wa kwanza kusogea aidha kwenye kamba ama kwenye kona za ulingo.
Nicolaus Mwangi
So imekuwa ni round ambayo hayo mazingira ni kama yakamfanya pia Mwakyembe naye asiwe anaingia ingia ndani ovyo.
Mambo ya moto kweli kweli. Shughuli inakwenda. Raundi ya saba hiyo. Nicolaus Mwangi amerudi sasa hivi, jab ikiwa inatembea. Mwakyembe akiwa bado anamtafuta. Mwakyembe ameona tayari maeneo ambayo yeye amekwisha kupiga. Kama knockout itakuja automatically. Naona sasa hivi amekuwa mjanja kuto kuingia, akiendelea kulinda na kuhesabu point.
Yeah.
Bado anasukumana na kwenda juu. Piga ngumi pale pale katikati. Ngumi sasa hivi haijaenda kwenye kamba. Kuna kaduara fulani kametengenezwa hapa katikati.
Naam, wote wanachezea katikati, mahali ambako kila mmoja anakuwa na space ya kufanya kila tendo ambalo analitaka, kwa sababu moja kati ya faida ya kupigania katikati mwa ulingo ni kwamba kila bondia anakuwa na space, ana nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho anataka kukifanya.
Wana
So imekuwa ni fight ambayo kwenye hii round mabondia wote wawili wameamua kusimama katikati mwa ulingo na kuanza kubadilishana punches kutokea katikati hapa
Ngumi zinasukumwa. Nicolaus Mwangi dhidi ya Mwakyembe Tanzania. Mwakyembe gloves zake za rangi ya blue, Nicolaus Mwangi yeye za kwake ni rangi nyeupe. Pembeni kwa bukta yake kwa kuna manyoya ya kondoo. Mwakyembe sijui hizi manyoya yake ni za nini hizi.
Kibwa.
Haya, wataalamu wanasema ni kibwaya. Sasa kama kimetoka eneo gani tutajua hapo baadaye. Shughuli inakwenda kweli kweli, na uhakika Mwakyembe kwa anachokifanya Mbeya lazima wampokee kifahari kweli kweli, akiweza kupata ushindi katika pambano la ulingo huu hapa leo hii akiletewa bondia wa kimataifa mzoefu kama Nicolaus Mwangi.
Yeah. Naona Mwakyembe raundi hii wametulia sasa hivi. Zinatumika akili tu, na Mwakyembe naona atakuwa amesekandiwa.
Hey, ngumi nzuri. Naam, ulikuwa unasema na ngumi nyingine tena Mwakyembe anapeleka. Ngumi nyingine tena. Nyingine Nicolaus Mwangi imeingia nyingine tena hiyo. Mwakyembe kila anachopeleka kinakubali. Kila anachosukuma kinakwenda. Mwakyembe Mwangi sasa hivi asemi tena, piga ngumi kwa nguvu. Ngumu wa ngumi unaingia.
Mwisho wa ya
Raundi imekwisha. Mwakyembe akiwa amecheza raundi vizuri kabisa. Hapa naangalia Aiden pamoja na Nasib Ramadhani, sijamuona akisema zile mbwembwe zake.
kutambua uwepo wa rais wa TPA
Ngumi zimeingia
kwenye boxing. So imekuwa ni fight ambayo nimependa namna ambavyo Mwakyembe amekuwa na maarifa makubwa kwenye kucontrol hii fight na kumlazimisha opponent wake afanye kila tendo ambalo yeye ndo analiamua tulifanye, to exchange punches ama tufanye boxing.
na Mwakyembe akiwa amecheza vizuri karibia raundi zote mpaka hapa tulipo, anaangalia nini cha kufanya. Naam, Nicolaus Mwangi mikono ikiwa imeshuka, na wanaocheza wanaofanya mazoezi wale wanaopiga punching bag, lakini wakienda katika kuchezea pad zile watakwambia Wapi huwa kunachosha mapema zaidi? Man Pacquiao. Wapi huwa panachosha? Kwenye padi au katika kupiga bag zile?
Kwenye bag bwana. Huo mzigo mwingine.
Mzigo mzito.
Mzito.
Kwa hiyo hapa tunaangalia kama mtu amefanya mazoezi vizuri kwenye bag, bado mikono yake itaendelea kusimama vizuri.
Yes, na moja kati ya mambo ambayo so far Mwakyembe amenifurahisha ni namna ambavyo amekuwa na head movement nzuri sana, lakini pia amekuwa mwepesi kurejea kwenye gari yake akitoa mikono gadi muda wote iko juu. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi pia kuweza kublock baadhi ya punches ama counter punches ambazo zinatoka kwenye mikono ya opponent wake Nicolaus Mwangi.
Ni swala la muda tu, ni swala la muda ambalo tunaliangalia hapa, lakini muda wowote ule muda unaweza ukafika. Mwakyembe akiwa anashambulia, Mwangi akiwa anategea. Piga ngumi pale, piga counter, zimerudi kwa wakati mmoja, naye Mwangi karudisha mbili kwa haraka haraka. Assassin akikutana na mzigo mzito hapa, shughuli bado moto. Piga ngumi mbili, lakini zote zinaishia kwenye gloves. Sukuma ngumi nyingine, anacheza pale Shadow anarudi pale moja kwa moja. Mwakyembe amekubali pale, Mwangi amekubali.
Hey, hey.
Oh. Mwangi
Yes, na hiki ndicho ambacho nilikuwa nakizungumza Nyembera.
ana counter punch nzuri.
Mwangi ni counter puncher pia mzuri. Kwa hiyo lazima Mwakyembe wakati anaifungua mikono yake awe makini kulinda hizo counter punches ambazo unaona Nicolaus Mwangi anazipandishia kwenye ule muda ambao Mwakyembe amekuwa akitoa gadi yake kwenda kumshambulia yeye.
Hehehe. Haya, hizo shughuli hizo zinaendelea. Haya, shughuli hiyo inakwenda, nitakwambia nani alifanya hivyo alafu nini kikatokea. Muda sio mrefu nitakwambia, kama sio raundi hii ni raundi inayofuata. Na swing pale, sekunde zikiwa zimebakia.
Mwisho wa round ya 8.
Raundi ya 8 wanagongeana. Nicolaus anamwambia nimekubali kijana, uko vizuri.
Akiwa anacheza ni kama anaonekana kama ana uchovu, lakini akirudi kwenye kona yake wakati wa mapumziko akae chini anasimama. Sasa ananishangaza kidogo, ananivuruga, simuelewi.
Tumuulize Nasibu.
Akiwa anacheza ni kama amechoka, lakini akirudi kwenye kona yake akae chini anasimama.
Kedai kiti pale.
Angekuwa amechoka angedai kiti pale. Raundi ya 9 inaenda kuchezwa. Mwakyembe Emmanuel kutoka Mbeya, Tanzania, akisema kwamba nimeuchagua mchezo ambao nauweza, na ili uweze kufikia sehemu bora basi lazima umshinde aliye bora.
Na hii ni moja kati ya fight ambazo ninaamini zitakuwa ni kipimo kizuri sana kwake, na baada ya hapa itamuongezea kitu kikubwa sana kwa sababu ya hiki ambacho tunaona anakipata kutoka kwa opponent wake, na mpaka sasa hivi amefanikiwa kuweza kuhimili yale yote ambayo Emmanuel Mwangi ameyaleta kwenye huu ulingo.
Kabisa.
Shughuli ni za moto. Kembe anasukuma ngumi. Vigoma vinaanza hivyo, ukivisikia ujue karibia Juma Choki anakuja. Shughuli ya moto ndio itakayofuata hapa baada ya pambano hili. Juma Choki, King Choki. Shughuli inakwenda
Yes, na Juma Choki amepata nafasi ya kupigana kwenye kari yake na Mwakyembe mara mbili. Na mara zote alimpiga, na moja ilikuwa ni hapa hapa kwenye pambano la utangulizi kati ya Mwakinyo na Shibangu Kayembe.
hapa hapa. Yeah.
Ya.
Juma Choki alikizungumza Aidan kwamba awe makini kwa sababu Mwangi ana counter punch ya hatari sana.
Na ni mwepesi kwenye kupandisha ngumi ukiwa umetoa mikono yako. Kwa hiyo lazima hawe makini kuweza kuziangalia hizo counter punches ambazo Nicolaus Mwangi amekuwa akizitumia. Yuko faster sana kwenye matendo yake.
Yaani kwa raundi zilizobakia hizi Mwakyembe alitakiwa asilazimishe sana.
Shughuli
Yes, ni kweli.
Yaani alikuwa hauna ulazima tena kwa sababu ngumi huweza kubadilisha matokeo saa yoyote. Unapopata nafasi ndio unatakiwa ufanye kile ambacho ulichokiona. Lakini kama hauna nafasi unatakiwa urelax tu ili mradi uweze kushinda hata kwa point. Usilazimishe magumi mengi afu akakukosti baadaye.
Ya, na mimi kwangu so far nafikiri Mwakyembe amekuwa kwenye mwelekeo mzuri sana. Nafikiri ni wakati wa kwanza kulinda Hiki ambacho tayari yuko nacho kwenye kadi zangu mimi hapa naona kabisa Mwakyembe amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Kwa hiyo ni wakati wa hilo raundi moja iliyobakia kulinda hiki ambacho tayari ame score kwenye hii fight.
Shughuli nzuri, na amesema Nasibu hapa Mwakyembe anatakiwa na umakini tu, amlete yeye zaidi, awe muhitaji ili aweze kumaliza raundi hizi, na kama itakuja knockout basi ije, asiwe anaitafuta knockout kwa nguvu namna hiyo. Mwakyembe akiwa anamsearch vizuri, anaenda naye. Mwangi anaonekana strength imerudi. Ukiangalia body language yake unaweza ukaona hey, ngumi imekubali pale nzuri, lakini bado ni mjanja, bado ni mjanja. Mwakyembe anapeleka ngumi kama mwangalii. Round imekamilika hiyo, round ya 9 imekamilika. Mwangi,
Zile mind games ambazo alikuwa akituonyesha before ni kama zimepungua. Yes, kwa jab, counter akaikataa vizuri, ame step back vizuri sana Mwakyembe.
round ya 10 na ya mwisho. Nini kitajiri katika raundi hii? Ni swala la muda tu, dakika 3 zitatuambia. Nicolaus Mwangi kutoka Kenya, mwenye maskani yake Falme za Kiarabu UAE, akicheza na Mtanzania Emmanuel Mwakyembe kutoka Mbeya, Tanzania. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Mwakyembe anasogea. Nicolaus Mwangi sasa amemwambia mimi nakufuata, nataka kuhesabu ili niwaweze kuhamasisha marefa kwamba niko vizuri. Zimekubali kwa kila mmoja. Anafunguka Nicolaus Mwangi. Mwakyembe akiwa anatulia. Nicolaus Mwangi akiwa anarudi nyuma, anasubiri, lakini bado Mwakyembe gadi yake iko katika eneo lake. Nadhani kona yake imemweleza vizuri kuweza kuhimili counter ambayo huenda ikatoka kwa mpinzani wake, na amekuwa akiswing muda mrefu. Dawa ya mtu ambaye anaswing Nasib ni nini?
Ni kuanza chini tu, kwa sababu ukiwa juu lazima umkose. Au kama unapiga juu ujue chini kabisa lazima umalizie chini. Lakini ukiwa unategemea kupiga juu kichwa tu lazima upate shida. Huyo
Oh! Amepiga left hook nzuri kabisa hapa, na bado kichwa hakijatulia cha alikuwa kama bado yuko na wenge, lakini katumia uzoefu kuta kuonyesha ile ngumi jinsi ambavyo imeingia.
No.
Kama imemshika kaipotezea hewani yani.
Ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa wa kuchukua punches.
Ni bondia mzoefu sana, ni bondia mzoefu sana kwa kweli.
Yani yes. Now
Pamoja na kwamba anakubali hiyo punch sasa kwa mara ya kwanza
amekubali. Amekubali.
kwa mara ya kwanza Nicolaus Mwangi anafanya kituko, lakini ni kutokana na kutuliza ile ngumi ambayo ilikuwa imemingia vizuri kabisa.
Na ilikuwa ni left moja nzuri sana ilitua na ikamuingia ikamchukua, lakini experience yake ikamfanya aendelee kusurvive mpaka muda huu.
Anachofanya Mwangi ni kuavoid knockout, kucheza na sekunde ili asilambe canvas ile. Na
Ukiangalia macho yake, angalia yale macho, unaona kabisa ni macho yani, unaona kuna kitu anakihisi kwenye mwili wake. Tazama macho ya Nicolaus Mwangi, inaonyesha kuna kitu kimemwingia na anakifeel.
Mwakyembe anatembea vizuri kweli kweli. Mwakyembe upati tabu kwa jinsi ambavyo umeweza kumuona alivyokuwa akiscore kuanzia mwanzo, raundi ya mwanzo mpaka raundi ya 10 na sita.
Ya, yuko vizuri mwanzo mwisho yani. Hajaonyesha udhaifu hata raundi moja, na raundi zote anaonekana akiforce yeye mpaka raundi zinaisha mpaka sasa hivi hapa.
Nicolaus Mwangi ametufurahisha, Mwakyembe ametufurahisha zaidi, na nadhani Mwangi anaweza akasema future ya Mwakyembe iko wapi.
Walikuwa wanaiacha mikono yao izungumze. Ni raundi ya 10 pekee.
Ushawahi kumuona King Kong? Umeona kuna mtu pale kashangilia ki King Kong.
Yeah. Nimeona.
Idi PLR yule.
Yeah.
Idi Pialali
Na hii ilikuwa ni left ambayo
Ya.
anamsubiri mfaume mfaume.
ilimletea shida kidogo Mwangi.
Naam.
Yes.
Hizi ndio counter ambazo tulikuwa tunahesabu. Ilikuwa ni ngumi kali sana ile ambayo alikwepa akabonyea kuja kuinuka, Mwangi yuko pale pale, akapeleka ya kwanza ikashindikana, ya pili ikagoma, akamwambia hapana bwana, ile iliyonipitia ilikuwa hatari, sitaki nirudie tena.
Naam. Naam.
Lakini tuangalie tathmini kabla hatujapewa hesabu na majaji katika pambano hili. Umemwonaje Mwangi, amina Mwakyembe huyu.
Naam.
Namuona Champes Mwakinyo sasa akiwa na wadhamini hawa, bila shaka kuna pambano litanukia la Hassan Mwakinyo hapa nyumbani. Haya,
Yes, what about, na lilikuwa ni pambano kali sana na raundi 10 ambapo pia zilifikia tamati. Na sasa tunao matokeo kutoka kwa majaji wetu, ambapo jaji namba 1, Jaji Kulwa Makaranga, yeye amescore 99 kwa 91. Jaji namba 2, Jaji Ali Bakari, yeye amescore 97 kwa 93. Jaji namba 3, Judge John Chagu, yeye amescore 98 kwa 92. Na kwa mantiki hiyo, mshindi wetu ni kutoka Red Corner, Emmanuel Mwakyembe.